Watuqtalu liljamaa bilwahid, na litauliwa kundi kundi kwa kumuua mtu mmoja. Ikiwa waliomuua ni watu wengi, jamaa wamekusanyika watu 20, watu 30, kijiji kizima, mtaa mzima au mji mzima, wamekusanyika wakampiga mtu mpaka wakamuua, basi wale watakaokuwa wamepatikana na ushahidi itakapokuwa kwamba umetimia kwamba wao ndio waliomuua, basi watauawa wote, hata kama wame 200. Na hii pia imekuja katika hadithi aliyopokea Said bin Musayyab rahimahullahu ta'ala kwamba kuna mtu katika watu wa Sanaa aliuawa. Umar radhiyallahu ta'ala anhu akaua watu 7 katika watu hao. Anna insanan qutila bi Sanaa, anna insanan qutila bi Sanaa, kuna mtu mmoja aliuawa Sanaa. Faqatala wa anna Umar qatala bihi 7 nafar, na kwamba Umar radhiyallahu anhu akaua kwa sababu yake watu 7. Waqal, kisha akasema law tamala alayhi ahlu Sanaa laqataltuhum bihi jami'a, lau walikusanyika juu yake watu wa Sanaa wote wakamuua yule, ningewaua wote. Kama lau wangekuwa ni watu wote wa Sanaa ndio walimpiga wakamuua yule, ningewaua wote. Hadithi imepokea Ibn Abi Shayba katika Musannaf. Hadithi ameitaja al-Imam Ibn Abi Shayba katika al-Musannaf. Kwa hiyo watu wasije wakafanya kwamba kwa sababu kauawa na watu wengi basi hakuna kitu. Mfano wake ni kama vile kwa sababu ya ujinga wa watu yapigwa kelele mwizi, pengine na mtu Muislamu muqimu sala, sio naye atoka na fimbo yake, yule atoka na panga lake, yule atoka na mkuki, fulani mwizi, kila mmoja apige kivyake. Hao wengine wakimbilia petroli iliko, wengine watafuta matairi. Kwa hiyo wale wote walioshiriki katika jambo lile, hata yule ambaye hakupiga alimpa mwenzake fimbo tu, kammalizie, katandike. Au wewe ulipiga kidogo tu mwanzo mwanzo, lakini umepiga, umeshiriki katika kumuua, umeshajisha watu. Nyote nyinyi mnapopatikana katika Uislamu nyote mnauawa, kwa sababu mwizi hukumu yake si kuuawa. Yule mmemuua madhuluman, na hii dhulma inatokea sana katika ulimwengu, hasa katika nchi zetu hizi. Mtu ameiba kuku atauawa, mtu kaiba baskeli atauawa, mtu ameiba ng'ombe atauawa, mtu kaiba kikombe atauawa. Ala kulli hali, yani dima'ul muslimin au dima'un nas imekuwa ni kitu hakina thamani, na watu wanachukulia kitu cha kawaida. Bwana wakome bwana, wamezidi sana hawa. Kwa hiyo na yeye anatia nguvu katika swala lile, ni makosa. Dima'un nas. Na lau kama sheria ya Allah ingekuwa imesimama, basi mambo haya yangekuwa hayako. Mwizi amepatikana, kama yeye ni mwizi wa kawaida atakatwa mkono wake wa kulia. Amepatikana tena bado anaendelea kuiba, atakatwa mguu wake wa kushoto kwenye Kaab, katika al-Ka'bain atakatwa. Akiiba tena ima atafungwa au viboko. Hakuna kukatwa mikono yote na miguu yote. Umefahamu? Kwa sababu inakuwa ni min khilaf. Hivi ndio ilivyokuja na masahaba ndivyo na tafsiri, mkono wa kulia na mguu wa kushoto ndio mwisho. Lakini mathalan kama ameua na akaiba, huyu sasa atasulubiwa, atauawa kusulubiwa, amefanya uharamia. Kwa hiyo kuna ngazi, kama ni jambazi sasa hukumu yake ni nyingine, kuja na silaha ameshika watu. Kwa hiyo wewe utafanya hatua ambazo zinakubalika kisheria, dafu sail iko. Ama mwizi tu, mwizi huyo ajikane kaiba nini, na wewe umo katika mkumbo wapiga, kama ni kisas, damu yake wewe utakwenda nayo siku ya kiyama. Wewe ni masuul na damu yake siku ya kiyama. Atakapokuja mtu huyo akiwa analalamika kwamba ameuawa, na wewe utakuwa ni mmoja katika watu walioua. Na nalifafanua zaidi jambo hili kimawaidha kuliko darasa ya kifiqhi, kwa sababu ya hali ilivyokuwa sasa hivi katika mjtama. Tena mara nyingine mtu anaweza akaamua tu kama amekusanya na mwenzake apige kelele mwizi mwizi, na si mwizi. Na watu kwa ujinga wao wakitoka wao haulizi kaiba nini, kafanyaje, basi.
Watapiga, wataua. Sallallahu alaihi wasallam.